Mke wangu, nadhani huu ni wakati sahihi wa mimi kuzungumza na Mwajuma, kumwambia yote yale ambayo nadhani yatamuhusu na yatamfaa, na pia ajue ukweli kwamba mimi ni kaka yake. Sioni sababu ya kuendelea kusubiri, kwa sababu wanasema ngoja ngoja inaumiza matumbo, na sitaki kuendelea kuumiza tumbo. Nataka ajue kwamba mimi ni kaka yake na atambue kwamba naweza kumlinda na nitakuwa na yeye kila wakati pindi anapohitaji msaada wangu. Najua hakulelewa katika mazingira angalau mimi niliyopitia, na nitakuwa tayari kumwongoza katika kila kitu ambacho anakihitaji kwa ushirikiano wa wewe mke wangu. Najua na wewe mke wangu utanisaidia vilivyo kabisa kuweza kumwongoza njia, na wala usimchoke kwa tabia zake. Tumvumilie mke wangu.
Tobias mume wangu, nadhani huko sahihi. Hakuna hata kitu kimoja ulichozungumza hakina maana. Huyu msichana anahitajika ajue kwamba wewe ni kaka yake. Nadhani atafurahi. Angalau sasa atakuwa amempata ndugu yake. Anajua kuna mtu wa kupambana katika maisha yake. Tobias, usijali. Huyu tukimwonyesha upendo wa dhati atabadilika na atasimama katika misingi ambayo tutaitaka. Bado tuna nafasi. Hakuwahi kupata upendo, na wakati wote amekuwa akifikiria yale ambayo yaliyomuumiza katika maisha yake. Usijali mume wangu, na kuunga mkono 100%, wala usiwe na shaka. Wewe ni mtu wa thamani kwangu sana.
Nashukuru sana Ndora wangu, mke wangu kipenzi, lakini pia nikushukuru kwa kuja kunitoa wewe na dada yangu pamoja na yule mama. Sikiliza nikwambia Ndora, naomba niitie Mwajuma niweze kuzungumza naye na kuomba.
Mwajuma, Tobias anataka kuzungumza na wewe. Huku jikoni mimi nitaangalia. Nenda kamsikilize. Yawezekana na jambo la msingi la kutaka kukwambia Mwajuma. Andora, niambie ukweli bwana. Usikute jamani nimeshachokwa tena katika nyumba yenu. Manake ndugu yangu mimi nina damu ya kunguni. Tena kunguni kweli kweli. Ah, mbona mmenichoka mapema jamani? Tobias tena kuongea na mimi? Nimemfanyia nini jamani? Nimekaa kwa utulivu, nimetuliza makeke yangu, sifanyi chochote. Yaani nimekuwa mpole mpole kabisa. Jamani, sikiliza nikwambie Andora. Ongea na mume wako bwana. Mie mbona siko tayari kuondoka hapa? Nataka niendelee kukaa. Nitaondoka, sisemi kwamba nitakaa miaka yote. Nitaondoka. Lakini nataka niweze kumlinda yule mamangu kwanza. Vita iliyopo ni kali jamani. Unajua nikijitokeza huko jamani, watamranganyia mamangu yule, watampasua pasua. Na alivyokuwa mzee tena hata kujitetea hawezi. Shughuli itakuwa kubwa. Ndio maana nakuomba niendelee kukaa hapa. Mwajuma, hapana, sivyo unavyowaza bwana. Kweli unatuwazia mambo hayo? Haiwezekani. Hakuna mtu anaweza kukufukuza hapa. Na unajua mimi na mume wangu ndo watu ambao tunakusapoti sana. Mwajuma ana jambo la msingi anataka kuzungumza nawe. Ni bora uende ukamsikilize, labda utamwelewa zaidi. Mwajuma, niachie huku jikoni. Mimi nitaangalia kila kitu. Tafadhali, wewe nenda. Nenda kamsikilize. Yawezekana ukaelewa na ikawa ukapiga hatua moja katika maisha yako. Huwezi kujua. Jamani, Mungu wa majeshi, jamani, Mungu wa majeshi huyu. Jamani, asante. Ngoja nikamsikilize. Usikute mwenzangu tena ndo ushapata mikazi tena kwenye ile ofisi yao, basi mimi jinsi nitakavyotamba. Acha kabisa. Shangazi, nimechoka. Nimechoka kama nini? Yaani nimekosa hadi muda wa kwenda hospitali kwenda kumuona baba. Oh, shangazi vipi? Baba anaendeleaje? Bado hajaamka tu? Bado hali yake ni ile ile? Halafu shangazi, mbona umerejea wakati ulisema utakaa na baba?
mpaka aweze kuamka apate fahamu zake. Vipi
Baba yako anaendelea vizuri, tena vizuri kabisa, ameamka. Lakini baba yako anazidi kunishangaza ninapomjali kaka yangu. Yaani anasubutu kunituma mimi nikawaite yule takataka na mke wake, wanasema kwamba anataka kuzungumza nao. Unajua baba yako ananishangaza kuliko maelezo. Baba yako yaani najiuliza sana, najiuliza na sipati majibu. Baba yako ni mtu wa aina gani? Kwa nini Nantes amebadilika kiasi hiki? Huyo Tobias na yule mke wake kisalata wa mtaa ni wakazi gani? Anataka kuongea nao kitu gani? Nimeshamwambia sio watu wazuri, lakini anang'ang'aniza na kusisitiza. Ameniambia nikamtoe huyo Tobias huko gerezani. Nimefika pale sikumkuta, mke wake alishamtoa. Sasa naenda kumwambiaje huyo baba yako? Hebu niambie, nikirudi huko hospitali. Si bora
shangazi, hata mimi baba ananishangaza kwa kuwajali watu wasiokuwa na umuhimu katika maisha yake. Shangazi, baba ana kitu gani na hawa watu? Mbona sasa imekuwa kama inatisha? Na wewe kumwambia kote ama hukumwambia kwamba huyu Tobias ndo alitaka kumuua? Shangazi, inabidi umwambie ukweli bwana, kwa kuweza asije akawa amekaa kule na matumaini kwamba ni watu wazuri, kumbe sio watu wazuri kwake. Kwanza mimi nilikuwa nafikiria kuweza kuwafukuza katika hiyo nyumba ambayo baba amewapatia, kwa sababu mimi sielewi wanakaa pale wanatoa nini eh? Wanampelekesha tu baba yangu, na baba yangu na moyo wake mzuri anaona kama ni watu wa maana, kumbe ni takataka tu za kuondoa zile, haziwezi kutusaidia kwa chochote. Hata kama tumepata changamoto bado hawezi kutusaidia wale. Shangazi, kwani usimwambie
Ukitaka kugombana na baba yako, ukitaka kugombana na baba yako, he, nikwambie tu, nenda kamwambia hayo maneno. Mimi shangazi yako nimefungua mdomo wangu na kuambia huyo baba yako alivyobweka kama mbwa ambaye anataka kumuuma mtu. Huyu Tobias, huyu Tobias anasubutu kweli, yani kuchukua nafasi ya familia yetu? Baba yako anamweka Tobias na mke wake kipaumbele, yaani anasubutu kunigombeza hata dada yake wa kuzaliwa naye. We mtoto wake ndo kabisa, hata kukukumbuka kusema kwamba nataka kuzungumza na Mira hajakumbuka hilo. Anakumbuka hawa mashetani, anakumbuka watu wasiokuwa na maana katika maisha yake. Baba yako anazidi kunishangaza sana na kunifanya nijiulize maswali.
hivi mama eh? Mbona siku hizi Tobias haji huku jamani? Au tumeacha kuwa ndugu zake? Baada ya kupata vipesa pesa akaona sasa awe anakuja huku mara kwa mara, anaona kama tutamuomba. Mama, hebu sikiliza nikwambie mama yangu, usikute Dabeti kumbe alikuwa anasema kweli. Wewe unamwona Tobias sasa hivi eh? Lakini hebu ngoja kwanza nikwambie mama, yaani kaniacha njia panda tena, kaniacha njia panda kweli kweli, kwa sababu mimi nakuwa kama sielewi. Mwanzoni alikuwa anakuja anajiliza we, anajiliza we kama nini, lakini sasa hivi hata kumuona simuoni, simuoni tena. Hebu niambie, mtoto wako kipenzi siku hizi kaenda wapi? Kapata mipesa tena, kapata bosi anamjali, kajua kuvaa vizuri, kaona wengine kama vile takataka. Mama yangu, makubwa haya.
Kidawa, wacha kuwa kama dada yako. Dada yako asije akaweka vitu katika akili yako ukaviona kama ni vya kweli. Huyo Tobias unayemwongelea ametoka kutolewa na mke wake magereza jana kwa sababu ya watu wasiompenda, wanakwenda kumsukumia tu huko magereza, wakati Tobias hata kuua mende vizuri hawezi. Unasema ameua binadamu, na wewe unazidi kumwongelea kaka yako vibaya. Ngoja nikwambie Kidawa, kuna kitu sijawahi kuambia hata mara moja, lakini leo nitasimama na kusema ukweli. Kidawa, Tobias unayemuona
Ni mtoto ambaye amepitia katika changamoto nyingi sana. Mwacheni Tobias aweze kusimama katika maisha yake. Ni kweli yawezekana sasa hivi aje kwa sababu yuko busy na kazi, lakini Tobias anawapenda nyinyi nyote. Mama, hebu niambie ukweli. Mara ya mwisho Tobias kuja hapa ilikuwa ni wiki ile iliyoisha. Ndo nilimwona akakuletea visukari vimchele, mamangu ndo anavyokupumbaza navyo na vipesa kadhaa. Kama amepata pesa mama yangu, kwa nini asikutunze? Anajua kwamba mimi na Beti hatuna pesa, hatuna kazi. Kwa nini asiwe anakuja kila wakati kukuletea kama anavyokuletea? Mchele umeisha sasa, sukari imeisha. Nani ananunua humu ndani? Mama yangu. Sikiliza nikwambie, mimi sisemi ubaya kuhusiana na huyu Tobias, lakini nasema kitu kilichopo bwana. Kidawa, mwache Tobias aliishi maisha yake. Nikwambie tu Kidawa, huyo Tobias unayemuona sio kaka yako. He, makubwa haya jamani. Kumbe Beti alikuwa anasema kweli. Alitokeaje akaja kukaa hapa nyumbani kwetu? Eh? Mama ukota ukota, ulimtoa wapi huyo Tobias? Chunga sana maneno yako Kidawa, chunga sana mwanangu, hujafa hujaumbika. Huyu Tobias unayemuona nilimkuta na randaranda tu, na nikwambie Tobias nilimbeba nikamleta hapa nyumbani, na baba yako alinikubalia niweze kumtunza hapa. Sikuwahi kuonyesha tofauti kati ya nyinyi na Tobias kwa sababu niliwapenda nyote sawa. Hakupenda kuwa katika lile jalala na hakupenda kupoteza wazazi wake wote wawili. Unavyomwona Tobias vile, katika umri mdogo wa mtoto mdogo alikuwa hana mzazi wa kuweza kumlea wewe, halafu bado unamsema kaka yako. Ingekuwa ni wewe, ungeweza kusimamia maisha yako. Mwache ule kijana, amepitia changamoto nyingi, na baba yako pia alikuwa mpendi. Hata kama mama, lakini ulikujaje kutuchanganya na mtu asiyekuwa ndugu yetu? Angeweza kutubaka je? Ndio maana baba alikuwa mpendi. Hey, jamani. Ah, makubwa haya jamani. Sijui. Haya. Bro, nimekuja kukusikiliza jamani. Nimeambiwa unataka kuzungumza na mimi. Nakusikiliza. Nimesikia hili unaloniambia litabadilisha maisha yangu. Nikwambie tu namna ambavyo nilivyo na furaha.
Ni kweli Mwajuma. Kiukweli Mwajuma, sijui hata nianzie wapi, lakini niseme tu kama unavyoniona hapa, mimi Tobias ni kaka yako kabisa wa kuzaliwa na wewe.
Mungu wangu we, umesema nini Tobias? Wewe ni kaka yangu? Imewezekanaje? Eh? Familia yangu ilikufa katika moto. Wewe ni kaka yangu?